Nafikiri suala la mchezaji Ngoma bado lipo ndani ya club na tunatambua ni kwamba mkataba wake bado unaendelea na tumeshaongea naye nia ya klabu kuhusiana na yeye, lakini akasema kwamba bado hali yake kidogo si nzuri na aliomba ruhusa mapema ili aweze kwenda Zimbabwe, kutoka Zimbabwe hadi South Africa kufuatilia matibabu yake, lakini aliahidi kwamba anaweza akapona kwa 100% mwezi huu katikati ya mwezi wa 6 au mwanzo wa mwezi wa 7. Kwa hiyo naamini kwamba atakapokuwa amerejea hapa basi atakuwa katika kiwango kizuri na atakuwa ameshapona na atakuwa tayari kutumikia klabu. Mawasiliano kama vile ambavyo kanuni inaruhusu kwamba mchezaji kabla ya miezi 6 anaweza akapata ukaongea naye. Kuna baadhi ya wachezaji tumeongea nao na kuna wengine tushafanya nao na mikataba yao, alikuwa mikataba yao ilikuwa imekwisha, lakini bado kukaonekana kwamba kuna baadhi ya vilabu vikazunguka mgongo wa nyuma vikaenda vikawasajili wachezaji. Kwa hiyo kuna kuwa na hiyo vita, na ndio maana tukaamua kwamba usajili wetu sisi tunataka tufanye polepole au kimya kimya, ili kwa sababu tukitaka kumtangaza mtu watu wengine wanakuja nyuma wanajaribu kuvuruga. Kwa hiyo wako wachezaji wawili watatu wamefanya hivyo, lakini sisi kusema kweli tunaendelea, na kwa kuwa sisi timu yetu haisajili timu mpya yote, tunasajili maeneo ambayo tumeona kama kuna udhaifu, na pia tunafuata ripoti ya mwalimu amesemaje, amerecommend vipi, na ndio tunakwenda na mpango huo. Kwa hiyo tunaendelea na usajili ambao unakwenda kidogo kisayansi. Tunaye na wako wengine bado kidogo mikataba yao inaendelea, lakini nasema kwamba wapo na taarifa kamili nadhani itatolewa pale ambapo zoezi zima litakuwa limekamilika.
Katibu
Tangazwa. Muda ukifika watatangazwa, lakini sasa hivi bado ni mapema mno kusema nani ataachwa na nini, kwa sababu bado tunaendelea na mustakabali wa timu kuangalia namna gani tutakufanya.
vipi
Siwezi nikasema lolote kwa sababu na mimi nasikia kama ulivyosikia wewe, naona kwenye mitandao, lakini niseme kwamba sina taarifa rasmi, lakini kama litakuwepo lolote litakapokuwa limetoka basi nitatoa taarifa, lakini mimi siwezi kalisemea lolote kwa sababu bado mapema mno kusema chochote, kwa sababu kwa wakati kama huu. Si vizuri kumzungumzia mtu personality za mtu, na mimi kama kiongozi siwezi nikamsimulia mtu kwa sababu mpira tatizo lake au uzuri wake ni kwamba mpira uko wazi, unaonekana na biashara yake iko open, mtu anaweza kaonekana popote pale ambapo anaweza akacheza na ustadi wake utaonekana pale. Kwa hiyo haina haja kusema, kila mtu anaheshimika kwa kazi yake anayoifanya, na naweza kusema ni mchezaji mzuri kwa sababu hata mara mwisho kumbuka alikuwa kwenye timu ya taifa, kwa maana hiyo ni mchezaji mzuri. Sasa kama ni mchezaji mzuri basi anaweza kuwa na soko kubwa mara pengine popote, sio Yanga tu, pengine anaweza kuwa na soko sehemu nyingine yote. Kusonga mbele, kuangalia sehemu nyingine, na sisi tunamuunga mkono kwa sababu tunaamini kwamba itamsaidia yeye na familia yake, pia itasaidia nchi kwa sababu atakwenda kupata exposure, ataisaidia national team, na pia hata sisi tunaweza tukawa na record pia ya kutoa mchezaji na wala kusema mara nyingine wakaja kutafuta mchezaji mwingine. Kwa hiyo itakuwa ni vyema na sisi tutatoa ushirikiano wote watakaohitaji wao.
ambaye sasa hivi anatajwa kwamba anaenda upande wa pili,
Masuala ya Haruna nafikiri pia niseme kama swala lake linafanana na masuala mengine yote ya usajili. Haruna bado ni mchezaji wetu na mkataba wake bado hujamalizika, na anatambua kwamba tayari tushampa taarifa ya kuweza kumalizana naye au kuzungumza naye kuweka katika masuala mazima ya usajili wake, na nafikiri yeye aliaga hapa kwamba anakwenda kwenye national team, na natufahamu mimi kwamba yuko kwenye national team na aliniahidi kwamba angerudi kwenye tarehe 13. Sasa inawezekana pengine amechelewa kurudi, lakini ninachofahamu mimi ni kwamba anarudi tarehe 13 na atakaporudi tunaendelea na mazungumzo naye. Tunachokisema kwanza, sisi tuseme wazi kabisa kwamba mchezaji yote ambaye anataka kutoka kwenda nje kwa faida yake na faida ya nchi, sisi tunamruhusu kwa mikono miwili, lakini tunachokisisitizia ni kwamba hatutaki mchezaji aondoke hapa aende kule apate matatizo, kwa sababu tumeona watu wengi ambao wanataka kuja kumchukua wanakuwa wanakosa vigezo vya kuweza kumhamisha, wanashindwa kufuata zile taratibu. Sasa tuweze kumhamisha mtu au kumruhusu mtu akaondoka tu kwa mialiko ya kwenye WhatsApp au kwenye mialiko ambayo haiko official. Kwa hiyo kuna taratibu za official documentation ili uweze kumruhusu mchezaji. Kwa hiyo mipango yote itakapokuwa imekamilika na tumejiridhisha, tutamruhusu. Kwa hiyo haina shida.
lakini miongoni mwa
Kuna timu naisikia kutoka Ittihad, sijui kutoka Egypt huko, na kuna timu nyingine inaitwa DHJ kutoka Morocco, ndio walikuwa wameleta mazungumzo, lakini mazungumzo yao haikuja official. Tumejaribu kuambia tuletee official documentation ili ziweze ku react kiofisi vile vile. Sasa tuwezi kuleta tu kwa message kwamba nimemwona hivi kwenye WhatsApp, si kwenye YouTube, kwa message ya WhatsApp, hiyo sio official document ambayo hata TFF au FIFA wana recognize.